Na mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Hivi karibuni visa vya mauaji vinavyohusisha wapenzi vimeonekana kuongezeka zaidi, jamii kukosa kujua chanzo ni kipi. Seneta Mtangazaji Media leo imeamua kuingia mashinani na kuwauliza wanandoa iwapo watajikuta na katika tukio kama hili. Unafika nyumbani, kama wewe ni baba, unamkuta mke wako ana mume mwingine katika kitanda chako cha ndoa, utachukua uamuzi gani? Ama kama wewe ni mama, unatoka kazini, unafika nyumbani, unamkuta bwanako na mke mwingine kwenye kitanda chako cha ndoa, utachukua uamuzi gani? Andamana nami tuweze kusikia maoni ya Wakenya.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ndugu ni kumfundisha huyu jamaa adabu. Kwanza nichukue rungu yangu naekaga mahali, nitandike yeye mpaka atoe nundu, alafu nimpee huyo bibi aende na yeye, kwa maana yeye ni wake, siye wangu.
Lakini sasa kwa nini utandike bibi? Kwa nini utandike bwana ambapo kama ulivyosema si yeye amekuja hapo, ni bibi ndo amemleta? Kwa nini usitandike bibi upige huyu bwana?
Bibi hakuna haja ya kumtandika, kwa maana huyu jamaa ndiye nataka nifunze, nipee yeye adabu, alafu nimpee zawadi huyo bibi kama zawadi aende na yeye.
Kwa hivyo hutamsamehe?
Kumsamehe hapana. Nitamsamehe alafu na ameharibu ndoa. Nitamsamehe namna gani?
Kwa majina naitwa Esther Gathoni, niko hapa YMCA Thika. Kwa hiyo swali umeniuliza, nikapata bwanangu na bibi mwingine kwa kitanda. Kwa sasa naweza kwanza kushtuka, lakini kulingana na venye mambo inaenda siku hizi, kuna mambo ya vivo, unakuta mtu anaua mtu, unakuta bibi anaua bwana, bwana anaua bibi. Kwa sasa ile kitu mzuri naweza fanya ni kuchukua virago zangu na nirudi nyumbani, ndio nisikuwe nimechukua hatia mikononi mwangu.
Situation kama hiyo ika happen, mi ni Mkristo, so situation kama hiyo ika happen, I don't think the problem with our society, naweza ongea Kizungu? The problem with our society is that we live in a society that normalizes cheating, and I don't think it's right. In the first place, if it happens to me, mi nafikiria kwanza nitaondoka kidogo, then maybe think about it, and then, but for me, I would never compromise on cheating. I would rather stay alone than, because if you cheat on me once, it means uta cheat on me again and again and again. It's a trend, unaget, eh?
Okay, na unaambiaje wale wasee wakiwa kwa hiyo situation wanaamua kuua, kuumiza yule mwingine, watu kama hao unawaambia vipi?
Man, that's wrong. That's wrong. You shouldn't do that. You shouldn't kill somebody else because amekuumiza. We muondoke, msamehe kama ana need kusamehewa, and make the right decision that is fit for you.
Mama mwingine anaamua kujinyonga.
Don't kill yourself. We live in a life that gives us second chances. So this is just like any other storm. You will overcome it if you make the right decisions. If you do the right thing, uta overcome na utaweza kwenda to the next level of life. So don't kill yourself.
Asante.
Karibu sana. Yeah.
Ikafika mahali nikute bwanangu na mwanamke mwingine kwa kitanda, in the first place I can get the shock of my life. But what I can do, I can just sit back, relax, and first I think what to do. What I can do, I can just move out and I leave them in the house. And I look a place to go where I can get settled and I think what to do next.
Kulingana na Biblia na kulingana na vile tumefunzwa, unafaa kwanza uchukue hatua ya kuongeleza bibi yako, muite kando, umuongeleze, msikilizane kulingana kusamiana kwa lazima mtu asamehe mwenzake kulingana na Biblia vile imesema. Nitamsamehe sababu tuko na watoto tayari na tumetaja majina ya wazazi. Kwa hivyo nafaa kumuita kando, mkutano wa kando ya kusamea. Lazima nimsamehe mara 7, na akishinda, akizidi sana nitaita wasee sasa tukae chini wa kando wa kanisa ama wasee wa kijiji tuongee kwanza. Ndio.
Kwanza italingana na ile hali pressure yenye nitakuwa nayo. Mimi kwanza nitajiwaza ile mimi naweza kufanya, mimi ni kujiuliza ya kwamba walikuwa kiwango gani ndio wafikie ya kwamba wamekuja kwa kitanda changu. Kuonekana hawa watu wamekuwa na urafiki kule nje, ndio waje hapa walale kwa kitanda yangu.
Jambo la kwanza mimi hapo siwezi kuvumilia, maana siwezi kuwa na mwanaume ambaye ako na wanawake wawili. Kwa hivyo pale mimi nitaondoka, niitane majirani waangalie hii hali, kisha baadaye mimi pale siwezi kalala tena.
Vile mimi naweza sema, naweza ita huyo bibi nimuulize shida imekuwa nini, ni shida gani inafanya awe na mpango wa kando. Ikiwa ni pesa aseme, ikiwa ni maisha anaona ni ngumu, tujue vile tutaendelea. Kutoka hapo nachukua hatua, nimwambie sasa, juu umeonekana uko na mambo ya kando, nieleze au uko tayari kuendelea na maisha yangu ama uko tayari kuondoka.
Kwa hivyo iwapo amesema yuko tayari kuendelea na wewe utamsamehe?
Mimi nitamsamehe nimwambie sasa, kuanzia sasa ngoja tuendelee na maisha yetu.
Hakuna kitu kingine mimi nitamwambia. Nitamwambia kwa sababu nimekukuta ukiwa na huyu, hiyo ni usherati. Kwa sababu mimi kama mimi ndiye bwana yake.
Ndio. Ndio.
Mimi namwambia toka muende na huyo umeona ni mzuri. Waondoke waende.
Hutamsamehe, ni kosa la kwanza labda ndo amefanya.
Nitamsamehe, nimwambie nimemsamehe na mimi sasa sikutaki kwa sababu nimeona uko na bwana mwingine, una mtu mwingine unakuwaga na haja na yeye, wewe kwenda.
Na unawaambia nini wale wanapoona bibi ameenda kinyume ya ndoa, wanaua mabibi zao, unawaambia nini?
Usiue bibi, wachana nayo, bibi ni wengi. Utapata mwingine huyu. Huyu kama hakukuona kama ni mzuri aende. Kuna wanawake wasichana wengi sana wanapita pita huko na wanatafuta mabwana.
Ndio.
Si ndio?
Asante.
Huyo hapo hakuna story, hakuna tafadhali. Ni lazima uwashughulikie, uwatandike wote. They must get discipline.
Na kuna wengine wanakwenda hadi wanaua, ungeua wewe?
Kuwa nao hapana, kumwaga damu sio mzuri. Na tu utafanya ni kutafuta tu wadhii hapo, mbogi, wavunjavunje huyo mzae kwanza mwenye anacheza na bibi yako. Afunzwe adabu, lazima afunzwe adabu.
Ni shetani tu amemdanganya mara moja.
Wachana na shetani. Shetani hapo si shetani, ni yeye mwenyewe, hiyo ni mapenzi yake. Ni kutandika kabisa na kupea discipline. Alafu nimpee huyo bibi, kwa sababu hata nikimsamehe na huyo bibi nikae na yeye, huyu jamaa sasa atakuwa akikuja hapa kila siku.